Ikaja ikawa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kufikia sasa hivi tunavyoongea ndio hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma hapa tunavyoongea. Na katika kipindi chote hicho hata mabadiliko pia ya huduma yamekuwa yakiongezeka.
Mm.
Ukiangalia kwa sasa hivi kwa idadi ya wagonjwa tunaweza kuhudumia kwa siku, wanakuja wagonjwa takriban wagonjwa 1200 mpaka 1500 kwa siku tunahudumia.
Hiyo ni kwa siku. Mm.
Na hapo hao ni wagonjwa waliotoka tu nje.
Mm.
Kuna wagonjwa tunaolaza ndani.
Mm.
Tunalaza wagonjwa kuanzia 250 mpaka 450. Na uwezo wetu wa hospitali vitanda vilivyopo pale kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa, kulaza wagonjwa ni vitanda 420.
Ndio.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba wananchi wa mkoa wa Dodoma wanatumia kweli hospitali yao na wanazidi kuendelea kuitumia. Na leo kikubwa zaidi tumekuja kuwaonyesha ni nini tunachokifanya katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ili basi kila mwananchi azidi kuitumia hospitali yake, aone kama ni sehemu yake. Kuna maboresho mbalimbali yamefanyika katika vipindi vyote vya serikali, na kubwa zaidi katika serikali yetu hii iliyopo sasa hivi chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maboresho makubwa kabisa yamefanyika. Kwa hiyo leo tunakuja kuelezea maboresho na mafanikio katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma chini ya awamu ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini nini tunachotarajia pia kwenda kuongeza zaidi, huduma gani tunazotarajia kwenda kuongeza?
Sawa. Teda, usinong'oneze. Ulikuwa unasema?
Yeah, bila shaka mafanikio na maboresho yamekwisha kuyasema. Nilikuwa nataka kufahamu upi utofauti wa hospitali hii General Hospital na hospitali nyingine hapa nchini hasa katika mkoa wa Dodoma.
Tukianzia kwanza, tukiangalia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ndio hospitali ambayo iko makao makuu ya nchi. Kwa hiyo manake lazima pia hata huduma zetu ikiwa katika hadhi ya hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali za mikoa inatakiwa ijipambanue, iwe kidogo ina utofauti, maana ikawa makao makuu makuu.
Mm.
Kwa upande wa huduma zetu nafikiri sisi ndio tunaongoza kwa upande wa hospitali za rufaa.
Yeah.
Tuna huduma za kibingwa takribani 10 tunazo pale.
Mm.
Labda nianze kutaja kwa haraka haraka huduma hizo tunazotoa.
Mm.
Ukiangalia hizo unazo, ukifika hospitali nyingine unakuta ziko 5, ziko 4, lakini kwa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma tumependelewa.
Mm.
Tuna huduma 10. Tuna huduma za upasuaji, tuna huduma za macho, tuna huduma za masikio, pua na koo, tuna huduma za magonjwa ya ndani, tuna hizi huduma za kibingwa, huduma za
Mm.
Ndio.
kibingwa za magonjwa ya ngozi, huduma za kibingwa za watoto, huduma za kibingwa za mivunjiko, huduma za kibingwa za meno, huduma za kibingwa za magonjwa ya wanawake na uzazi, lakini pia huduma za kibingwa za tunasema magonjwa ya kichwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale zote zipo.
Okay.
Ukiangalia, ukienda kwenye hospitali nyingine za rufaa huko utakuta ziko 2, utakuta ziko 3, lakini sasa idadi ya watumishi hawa tunazosema hizi huduma za kibingwa, madaktari bingwa sasa kwenye kila idara sio mmoja au sio wa kusuasua, ni zaidi ya mmoja, utakuta wawili, watatu.
Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Ni mfano hapa katika hizi huduma kuna wengine madaktari bingwa wako 7 katika huduma moja tu.
Mm. Okay. Mm.
Labda tuseme upasuaji wako 7, wa mama na watoto wako 6.
Mm. Mm. Mm.
Yani kila mahali pamejaa, kuonyesha kwamba ni hali ya utofauti ambayo serikali, juhudi za serikali zimefanyika katika kuboresha na kuleta utofauti katika hospitali hii.
Mm. Mm.
Na hizo zote ni shukrani zetu pia.
Sawa. Sawa. Dr. Edmund Mgeni, kwa muda umekaa kimya kidogo na pale hospitali pale, moja kati ya majukumu yako wewe ni mkuu wa kitengo cha ubora wa huduma.
Kweli.
Tamani tukufahamu tu ile hali ya utoaji wa huduma ikoje na zinatoka kwa ubora gani, itakuwa ni jambo zuri pia kwa pale hospitali.
Asante ndugu mtangazaji, na nianze kwanza kwa kumpongeza kiongozi mwenzangu kaimu mganga mfawidhi ambaye ameanza kutoa historia fupi na kuelezea baadhi ya mafanikio ambayo kama hospitali tumeshayapata. Lakini kubwa zaidi, kama yeye alivyoanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nianzie hapo kwa sababu yeye ndio anayetusababisha tuzungumzie maboresho na mafanikio. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuwekeza katika sekta ya afya. Lakini hatutaacha kumkumbuka waziri wa afya kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini tuna mganga mfawidhi Dr. Ernest Benz anafanya kazi kubwa sana kuunga mkono juhudi za rais pamoja na waziri wake, lakini pia viongozi wengine ndani ya hospitali na watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inafanyika ya kuboresha huduma. Kwenye maboresho ya huduma, kitu cha kwanza ambacho pamoja na yale ambayo kiongozi ameshaanza kuongea ambayo ni maboresho makubwa na tunajivunia. Jambo la kwanza, sisi kama hospitali tumefanya kitu kinaitwa ugatuzi wa huduma. Zamani ilikuwa ukija katika hospitali yetu ukiandikiwa kwa mfano kipimo cha maabara, kulikuwa na eneo moja ambako maabara ipo. Na kama mnavyofahamu hospitali yetu ni kubwa. Kwa hiyo maana yake wagonjwa walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka eneo moja la huduma kwenda eneo lingine. Lakini pia huduma za dawa zilikuwa zinapatikana kwenye dirisha moja, sehemu moja.
Moja.
Kwa hiyo mteja anatoka umbali mrefu kwenda sehemu parefu kwa ajili ya kutafuta dawa. Lakini kulikuwa na dirisha la malipo. Dirisha la malipo lilikuwa ni moja. Kwa mgonjwa anatembea hata kama yupo kwenye jengo la wanawake kule, inabidi atembee mpaka aje kwenye majengo ya utawala kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo tukafanya kitu kinaitwa ugatuzi wa huduma, kwa maana ya kwamba kusogeza huduma ziwe karibu na mteja kule alikofikia. Kwa hiyo ukifika pale hospitali, ukifika pale kitengo cha dharura cha kuhudumia wagonjwa wa dharura, ukifika pale kwanza utajiandikisha, lakini utakutana na daktari, utafanya pale pale malipo, utapata pale pale vipimo vya maabara, lakini pia na huduma ya dawa utazipata pale. Lakini pia eneo lingine, ukienda upande wa bima, kwenye jengo la bima, ukienda bima utajiandikisha, utakutana na daktari, utapata vipimo vya maabara, kule unapata na vipimo vya x-ray, lakini pia na dawa unazipata. Kwa hiyo ukiangalia ni huduma nyingi tumejaribu kuziweka pamoja ili mteja akifika eneo la bima kwa mfano huduma zote azipate pale. Akifika EMD, jengo letu la dharura apate huduma zote. Lakini pia hata kwenye jengo la mama na mtoto na kwenye tumefanya ugatuzi huo wa huduma. Ukifika pale utajiandikisha, utamwona daktari, utafanya vipimo vya maabara, lakini pia kuna dirisha la dawa. Lakini pale kwa kina mama tumefanya pale kuna madirisha mawili ya dawa. Kuna lile dirisha la dawa la jumla, lakini kwenye chumba kile cha kujifungulia tunaita labor ward, kule tumeweka dirisha peke yake. Yaani na kule maana yake kuna dirisha kwa ajili ya kutolea dawa. Lengo ni kusaidia kuhakikisha kwamba wale wamama ambao wanajifungua inakuwa ni rahisi kwao kupata dawa pale ambapo inahitajika.
Sawa.
Na kwa kuwa mnahudumia watu wengi kwa siku tu, tumepata takwimu hapa zaidi ya watu 400 wanahudumiwa pale General Hospital. Hospitali hii ya General kwa maana ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, labda mtupe experience, mnawezaje na watu wote hawa 400 wanatibiwa, wanaondoka wakiwa vizuri na mambo yanakuwa vizuri? Mnahakikishaje ubora wa huduma unakuwa vizuri kwa watu wote hususan 400 kwa siku?
Yeah. Labda kingine ambacho nilikuwa sijamalizia kukisema, ugatuzi huu wa huduma umesaidia sana kupunguza ule muda wa wagonjwa kusubiri huduma. Mwanzoni mimi nakumbuka mimi nimefika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ina miaka zaidi ya 10. Wakati nafika ilikuwa unaweza mgonjwa ukafika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ukasubiri huduma mpaka hadi masaa 8. Lakini sasa hivi kutokana na ugatuzi wa huduma ndani ya masaa 3 mteja unakuwa umeshapata huduma. Maana yake kuna watu ambao wanawahi kupata zaidi ya hapo, lakini huu ni wastani angalau masaa 3. Kwa hiyo ukiangalia ni maboresho makubwa ambayo yamefanyika. Sasa tunawezaje pia kutoa huduma kwa wateja hao wengi? Ameongea kiongozi wakati anaanza kutoa utangulizi. Kwanza sisi tunaipongeza serikali, imeleta watumishi wa kutosha katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hospitali yetu kama alivyosema yenyewe jukumu lake mama ni kutoa huduma za kibingwa.
Wakati mimi nafika miaka 10 iliyopita, nakumbuka madaktari bingwa walikuwa si zaidi, hawazidi 10. Lakini sasa hivi tuna madaktari bingwa 33.
Wote wako hapa.
Wote wako hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Na kwa hiyo kwa uwepo wa madaktari bingwa 33, manake ni kitu kimojawapo ambacho kinatuwezesha sisi kuhudumia hao wateja wote wanaokuja. Lakini pia sisi tumefanya maboresho muda wa kuanza huduma, mwongozo unatutaka huduma zianze saa 1:30. Sasa hiyo haimaanishi kwamba usiku hazitolewi. Maanake huduma ni masaa 24.
Ndio. Na 4.
Lakini tunazungumzia hayo saa 1:30 kwa sababu kuna kliniki pia. Lakini huduma kwa ujumla ni masaa 24 muda wote zinaendelea, lakini kwa maana ya kliniki nyingi unakuta ikifika saa 1:30 asubuhi kliniki tayari zinaanza kutolewa. Manake tuna uwezo wa kuwahudumia wateja wote ambao wanaweza kuja kwenye hiyo siku. Kwa hiyo unakuta kwa wataalamu wa dawa, wataalamu wa maabara pamoja na madaktari, kwa maana wale general practitioner wapo wengi wa kutosha, na tunapongeza hizo juhudi za serikali.
Sawa. Sawa. Nirejee kwako Dr. Sara. Tutarajie nini kingine cha ziada licha ya kwamba tayari kuna maboresho ni mazuri? Kwanza na mimi nawapongeza kwa kweli, ni moja kati ya hospitali ambazo mnafanya vizuri sana kwa mkoa wa Dodoma. Tutarajie nini kipi ambacho miaka miwili ijayo, mwaka mmoja ujao, au hata miaka 5 ijayo, hospitali ya General kwa maana ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma itakuwa tofauti na ilivyo sasa hivi?
Asante.
Maybe kuna mipango mikakati ambayo mmejiwekea na malengo ambayo tutarajia kuyaona kutoka kwenu.
Asante kaka Ndaki. Kwanza naomba ni kusahihishe kidogo, sio wagonjwa 400 kwa siku, ni wagonjwa 1200 mpaka 1500.
1200 mpaka 1500.
Mpaka 1500.
Wengi.
Hongereni sana. Tuwapigie makofi kwanza. Hongereni sana kwa kweli. Ndio.
Asante. Natamani kwanza kabla sijalijibu hilo nijibu kwanza huduma ambazo zinapatikana afu tunaboresha wapi.
Ndio.
Ehe, huduma ambazo zinapatikana huduma zote zinazohusiana na upasuaji na zisizohusiana na upasuaji. Kwa upande wa magonjwa na labda niende kwa kiharaka haraka kwa idara, huwa tuna idara kama na zenyewe kama 10. Kuna idara ya upasuaji ambapo katika idara zote hizi nitakazozungumzia inatoa magonjwa ya kulaza, wale ambao wagonjwa wanalazwa na ambao pia hawalazwi, ambao ni kliniki, wagonjwa wanakuja kwenye kliniki zao. Kwa hiyo kuna katika magonjwa ya upasuaji wagonjwa wanalazwa na wanafanyiwa upasuaji mbalimbali wa kila kiungo katika mwili unachofahamu, magonjwa yote yanafanyika. Lakini kuna mifupa na magonjwa ya mivunjiko mbalimbali. Sisi kwa sasa hivi ndio tunaongoza kitaifa na kimataifa kwa kufanya hizi upasuaji unaweka chuma katika mifupa mirefu. Kidunia tunatambulika kama nafasi ya 3 dunia nzima kwa upande wa mivunjiko.
Dunia mzima.
Na kwa upande wa magonjwa ya ndani tunatibu magonjwa ya kisukari, tuna kliniki ya magonjwa ya kisukari, kliniki ya magonjwa ya moyo na wagonjwa wapo na wanakuja kwa wingi, na tunamwambia yeyote ambaye ana sukari, ana pressure yuko nyumbani asibaki nyumbani, ana shida ya moyo aje apate matibabu sahihi. Lakini katika magonjwa ya wanawake na uzazi tunatibu magonjwa mbalimbali, lakini kubwa ambalo natamani walisikie kwamba huwa tunafanya uchunguzi wa saratani za matiti na saratani ya shingo ya kizazi bure. Kwa hiyo wananchi wanaruhusiwa kuja kuulizia tu jinsi ya kupata ile huduma. Lakini pia katika huduma za watoto tuna watoto njiti. Mwanzo tulikuwa tunaanza kuhudumia wagonjwa 10. Katika juhudi hizi za awamu ya 6 tunaweza kuhudumia sasa hivi wagonjwa watoto njiti 50. Na ninavyokuambia hapa Kakandaki kuna watoto zaidi ya 50 njiti ambao wako kwenye mashine na wanapata matibabu mbalimbali, na watoto hao wote hao wanapona, wanaendelea kuishi vizuri.
Zaidi ya 50.
Zaidi ya 50. Na hawa wote mwanzo ilikuwa ni hawajulikani wanapoteleaga wapi. Unaonyesha kwamba walikuwa wanakufa, hatujui walikuwa wanaenda wapi, lakini sasa hivi yani inaongezeka kiasi kwamba nitachoenda kuongezea huko mbele sasa tutaenda kuona kwamba kuna mkakati gani wa kuboresha zaidi, maana hao hii 50 wanazidi kuongezeka na kuongezeka, wakati yani miundombinu ni ile ile.
Ndio.
Lakini pia tuna hizi tiba za utengamao, tunatoa tiba za mazoezi kwa magonjwa mbalimbali yanayotokea.
Mm.
Tunatoa tiba za tiba kazi, tunasema occupational therapy kwa wale watoto ambao wamezaliwa kidogo na changamoto au umepata changamoto ukiwa mtu mzima, unarudishwa katika sasa kuweza kujitegemea, hali ya kujitegemea. Lakini tuna viungo bandia katika ukiangalia hapa kwa Tanzania ni sehemu chache ambao wanatengeneza viungo bandia, na sisi ni mojawapo. Sisi ni tatu na sisi ni mojawapo. Tunatengeneza miguu, tunatengeneza mikono na vifaa mbalimbali.
Kwa hiyo Dr. Sara, unataka kuniambia pale kuna karakana ya viungo bandia
Kuna karakana kubwa, sio karakana ndogo, kubwa.
kubwa?
Mm.
Hongereni sana jamani.
Na tunakaribisha siku moja uje ufanye documentary.
Kwa kweli.
Mapema.
Pia tuna kliniki zetu ya ngozi ambazo hizo zote ni za kibingwa ukiangalia. Tuna ambazo katika hizi kliniki ya ngozi tunatengeneza sisi wenyewe dawa pale pale na ambazo huwa wateja wetu wanazitumia dawa hizo zinahusiana haswa katika masuala ya wateja wetu ambao wana ulemavu wa ngozi, mafuta yanapatikana pale pale.
Mhm. Ndio.
Sasa hii ukiangalia huduma, ukiangalia pia kuna huduma nyingine katika masikio, pua na koo, kuna mambo ya usikivu, tunatoa huduma za kupima usikivu kiasi gani tunaweza kukutibu, lakini huduma za macho ambapo tunatoa miwani, tunafanya operation mbalimbali za macho, kusafisha macho, kuondoa ukungu, kuondoa vinyamanyama, vyote hayo matibabu yanapatikana hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Mm. Ndio.
Sasa ukiangalia huduma zimeboreka, vifaa tumeletewa, watumishi tunao wa kutosha. Sasa kinachotokea sasa wateja wanafurahia huduma zetu, watu kwa hiyo tunapata ongezeko kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi sasa tunaanza kupata miundombinu haitotoshelezi.
Kwa sababu watu wanazidi kuisifia na wanazidi kuja.
Watu wanazidi kuja na wakija wanakuja tena.
Mm.
Kwa hiyo sasa kinachotokea sasa hivi tunapata upungufu wa miundombinu, tunaanza kupata upungufu wa watumishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nini kinachoendelea sasa hivi katika hizi zote ni juhudi za serikali.
Mm.
Katika sasa hivi serikali ya awamu ya sita hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inakwenda kutujengea jengo kwa ajili ya watoto njiti.
Ndio.
Hii tunasema ni wodi za watoto wachanga.
Wow.
Mm.
Gorofa itakuwa ipo kabisa sehemu yake tayari, na mkandarasi tayari yuko site,
Wow.
Mm.
ameshaanza kwa ndani ya mwaka huu mmoja atatukabidhisha jengo letu. Kwa hiyo hawa watoto njiti unaona tunasema sasa hivi 50 watakuwa watoto njiti 1000.
Ndio. Mm.
Wow.
Okay.
Watakuwa wanaweza kuhudumiwa pale, wanapata matibabu yote. Na sio watoto njiti, tutakuwa tunahudumia watoto wote wachanga chini ya umri wa siku 28.
Mm.
Kwa hiyo lakini ukiangalia hizi pia ni juhudi ambazo zinafanyika kupitia serikali kuhusu hii mama, huduma ya haraka kwa mama na mtoto mchanga.
Okay. Ndio.
Mama imesaidia sana katika kuboresha huduma. Sasa ile huduma imeboreka, miundombinu inakuwa tena hafifu huku watoto wanakuwa wengi.
Mm.
Lakini pia katika maboresho yetu tunakwenda kuboresha huduma mifupa, wagonjwa ni wengi, matibabu yamezidi kuboreka, wagonjwa sasa hawana sehemu ya kulala. Wagonjwa mifupa unaweza ukafikiria kitandani, wagonjwa mfupa umevunjika alafu mnalala kitandani watu wawili. Kwa hiyo sasa tunakwenda kujengewa na yenyewe pia tumetengewa hela ya gorofa ya kujenga gorofa kwa ajili
Ndio. Mm. Ya jengo hilo.
ya huduma hii ya mivunjiko.
Ya huduma hii ya mifupa.
Lakini tume katika idara zote kuna maboresho mbalimbali yanakwenda kufanyika. Ni moja wapo ni katika kukarabati majengo, lakini kwa pia kuongeza idadi nafasi ya kuweza kuhudumia wagonjwa zaidi.
Mm.
Lakini kubwa zaidi na ni ambalo linafanyika ni kuhusu mifumo.
Ndio.
Zamani ulikuwa ukija hospitali pale unapewa faili liko kwenye karatasi.
Mm.
Siku hizi mambo ya faili hakuna, ila kwenye karatasi faili kila kitu ni kwenye mfumo.
Mm.
Tunajitahidi sana mifumo iendelee kusomana kama ambavyo imekuwa ni kauli mbiu sasa ya serikali kwamba mifumo lazima isomane.
Mm. Ndio.
Mifumo inakwenda kusomana, na sasa hii ya kwetu ya ndani inasomana, lakini bado juu tunatamani iendelee kusomana vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hapa katika maboresho tunakwenda kuboresha pia katika swala la mifumo.
Sawa. Kuna mafragi yenu, hongera zenu hapa. Kwenye ujumbe fupi anasema hospitali ya General sasa hivi ubora wao ni mkubwa. Yeye alivunjika mguu, alifika saa 3 usiku lakini
Juu ya mtu ambapo anapokuja pale hospitali anapaswa kuzingatia nini hasa anapokuja kupata huduma?
Asante kwa swali zuri. Labda nianze kwa kumpongeza Bwana Zawadi kwa ajili ya kutupa huu mrejesho mzuri. Kama hospitali tunajisikia vizuri tunapopata mrejesho na pongezi kwa kile tunachokifanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwanza ni washukuru wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya nje ya Dodoma kwa kuchagua hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuja kupata huduma. Mambo ya kuzingatia. Ukifika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, kitu kikubwa ambacho sisi tunakisisitiza, ukifika pale eneo la mapokezi, kuzingatia taratibu za malipo. Tumeweka taratibu nzuri sana kwa ajili ya kuhakikisha kama mteja anatakiwa kulipia, tumeweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba mteja hapati changamoto kwenye kulipia huduma zetu. Na tumeweka na matangazo mbalimbali kwamba malipo yote yanatakiwa yafanyike eneo gani, na maeneo yote ambayo wateja wanafikia tumeweza kuyaweka hayo matangazo au hayo maelekezo. Lakini kitu kingine ambacho tunakisisitiza kwa wateja wetu, ambavyo tunatamani waendelee kutuunga mkono, tunaendelea kufanya maboresho makubwa ndani ya hospitali, na sisi peke yetu hatuwezi kufanya. Tunatamani waendelee kutupa mrejesho.
Yeah.
Wanapokuja wamepata huduma, tumeweka masanduku ya kutolea maoni. Kwa watoe maoni, nini mazuri wameyaona, lakini pia mapungufu gani wameyaona katika zile huduma zetu. Alafu sisi tutayachukua yale maoni yao, tutashukuru kwa yale maoni ambayo ni mazuri, ni pongezi, lakini yale ambayo yanahitaji maboresho tutachukua na tutafanya maboresho. Lakini kitu kingine cha muhimu, ukija katika hospitali tumeweka mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuzuia maambukizi.
Asante sana.
Kama mnavyofahamu, ile ni hospitali, kuna magonjwa mengi ndani ya hospitali, lakini wakati mwingine mtu anaweza akatoka na magonjwa nje ya hospitali akaingia nayo ndani ya hospitali. Kwa hiyo tumeweka utaratibu, mteja anapofika katika hospitali, kwanza anapoingia, tumeweka miundombinu ya kunawa mikono, kwamba mteja lazima anawe mikono, lakini pia baada ya kumaliza huduma anatoka, basi ni muhimu anawe mikono. Lakini kitu kingine, tumeboresha mazingira ya hospitali. Ukiingia sasa hivi watu mpaka wanatoka nje wanakuja ndani ya hospitali wanatamani kupiga picha kwa sababu ya mazingira yamekuwa ni masafi, yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tunaomba wazingatie swala la utunzaji wa mazingira. Tumeweka miundombinu, zile taka zinatakiwa zitupwe maeneo gani. Kwa hiyo tunaomba watuunge mkono. Yako mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda hivyo ni vitu vichache.
Sawa.